Majina naitwa Joseph Taifa Sanga, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa mwaka 2019 kwa maana ya mwaka jana. Nafanya ubunifu na utengenezaji wa mashine na vifaa mbalimbali kulingana na changamoto ambazo tunakumbana nazo kwenye mitaa. Kwa sasa ni mmoja kati ya tunaounda Taifa Innovations, ambayo ni kampuni inafanya ubunifu na utengenezaji wa hivyo vifaa pale SIDO Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vijana ambao tupo incubated bado na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia senta ya ubunifu na ujasiriamali. Lakini pia tumepata bahati ya kuwa incubated na SIDO, kwa maana tumepewa eneo kwa ajili ya kufanyia ubunifu na utengenezaji wa hivyo vifaa. Kwa hapa leo tupo na kifaa kimoja ambacho ni prototype kwa ajili ya kufundishia udereva, kwa maana kumblashi mwanafunzi kabla hajaenda kuendesha gari halisia, basi anakuwa anablashiwa kwenye hii mechanism. Kumbe atafundishwa ubaoni, baada ya kuwa ameelewa ubaoni atakuja kupractice kidogo kutumia hii mechanism. Baada ya kuwa ameelekea, basi ndo anaenda kuelekea kwenye gari. Nia kubwa ni kurahisisha hii swala la mafunzo ya udereva, lakini pia kusave hata mafuta. Ukiasi wa mafuta ambao ungeweza kutumika kwa kijana ambaye hajablashiwa na hii mechanism yatakuwa ni mengi, lakini kwa yule ambaye atakuwa amepita hapa tayari ashakalili utaratibu. Kwa tusitumie mafuta kiasi kingi kwa ajili ya mtu ambaye hata utaratibu wa kuendesha gari hajaufahamu. Kwa maana anaambiwa kanyaga brake, anakanyaga accelerator. Kwa kumbe hivi vitu vidogo vya kukalili utaratibu anakuwa anavifanya kwa kutumia hii kitu ambapo haitumii mafuta. Kwa baadaye ndo anaenda kukaa kwenye gari, kwa sababu hata mwalimu anakupo ana uhakika kijana wake akiambiwa kanyaga accelerator basi akanyaga accelerator na sio brake wala clutch. Kwa hiyo kumbe nakuwa nacheza kama game hapa, na control game kwenye screen kwa kutumia mechanism kama ya gari manual. Kuna utaratibu ni ule ule kama kuendesha gari. Kwa maanisho mtu akitoka hapa ni kwamba alikuwa tayari amemaster utaratibu wa kuendesha gari. Kinachobaki ni yeye kubalance barabara akiwa barabarani halisia. Yes.
Na huu mfumo wako uliotengeneza umechukua muda gani na vipi upatikanaji wa vifaa?
Okay. Matengenezo ya kifaa imetugharimu wiki mbili pekee, na imekuwa ni wiki mbili kwa sababu upatikanaji wa material na uwepo pia wa fedha kwa ajili ya kununua hizo material ilikuwa inasumbua. Lakini kwa uwezo wetu, kwa jinsi tulivyo pale, ni kwamba tunaweza kutengeneza vifaa vitatu kwa wiki moja kama material zitakuwa available kila muda. Yeah. Kwa hiyo issue kubwa ni material upatikanaji na fedha hasa kwa ajili ya hizo material. Yeah. Ndio changamoto ambazo tunazo kule. Yeah.
Na mpaka imekamilika hivi, labda unaweza kutajia imekukosti kiasi gani?
Okay, mpaka imekamilika, mpaka nikiweka na screen inafika shilingi milioni moja. Milioni moja. Kipindi nikiwa chuo, nikiwa mwaka wa pili, nilianza kufanya hizi shughuli za ubunifu kulingana na namna alitupika pale shuleni. Kwa hiyo kumbe baada ya kutoka nilipata pia moto wa kutaka kujiajiri, kufanya hizi shughuli kimwenyewe mwenyewe mtaani, kwa sababu changamoto zipo na ni nyingi, lakini usubutu wa vijana kuzifanya, kuzitatua ndio inakuwa mgumu. Kwa mimi niliamua mwenyewe kwamba nijiajiri, nitengeneze kampuni hiyo hapo ambayo ndio inaitwa Taifa Innovations, niwe na watu kadhaa ambao nao wanapenda masuala ya ubunifu, tufanye pamoja. Kwa tupo pamoja, tunafanya pamoja, japo imekuwa ngumu na ni nzito sana kujiajiri, kitu ambacho na mimi sikukifahamu, lakini nakabiliana nazo hizi changamoto kwa sababu nilipenda kujiajiri.
Labda hiki kifaa kuna labda vitu gani vichache ambavyo unaweza sema uliviweka mpaka sasa inaonekana?
Yeah. Okay. Kikubwa hasa niliangalia gari iko namna gani. Hapa nilipo ni Oxford Driving School, na ndo sehemu ambapo mimi nilijifunza mafunzo ya udereva. Yeah. Kwa niliona pia baadhi ya changamoto na ndio zikanipa akili ya kufanya kitu chochote. Kwa kimsingi hapa kuna controls kama zilizopo kwenye gari. Kwa maana kuna usukani kwa ajili ya kuturn left and right, kwa maana kulia na kushoto. Alafu kuna gear lever hapa kwa ajili ya kuingiza na kutoa gears kwa manual car. Hapa chini kuna pedal zote, kwa maana kuna accelerator ya mafuta, kuna brake kwa ajili ya kusimama na kuna clutch kwa ajili ya kuruhusu mtengano wa engine na gearbox ili uingize au kutoa zile gear. Baada ya hapo mimi natumia keyboard hapo ambapo inanisaidia kucontrol game pale kwenye screen. Kwa kuna screen ambayo yenyewe kazi yake ni kuonyesha tu ile game ambayo ndo huyu mwanafunzi anakuwa ana train kuicontrol.
Na kwa kawaida mtu akijifunza hapa inaweza kachukua muda gani anakuwa akasha master?
Kimsingi kwa hapa siku moja inatosha kumfanya awe ameelewa utaratibu. Siku moja, kwa sababu ni vitu vile vile na vipo vichache. Kwa hiyo siku moja anakuwa ameua kwa ajili ya kukalili utaratibu pekee. Kesho na kesho kutwa na siku inayofuata inakuwa inamchukua kwenye gari, pengine ikamchukua na siku chache zaidi kujifunza udereva, kwa sababu tendo la kukalili anakuwa tayari ameshalikalili hapo. Lakini pia kuna ule uoga wa mtu kukaa kwenye usukani kwenye gari, anakuwa anautoa kwenye hii mechanism, sio kwenye gari halisia. Kuepusha hata ajali ambazo si za msingi, hata jamu ambazo si za msingi pia barabarani tutakuwa tunazitoa. Lakini suluba iliyopo kwenye kujiajiri ni kwamba unainukaje? Unapata idea unayo kichwani, lakini unaifanya fanyaje? Yeah, sasa ninachokiomba kwa serikali, kwa sababu ni sikivu kiukweli, ni kwamba ituwezeshe sisi vijana ambao tunajiajiri na tunaweza kufanya shughuli fulani fulani. Kwa maana mimi naweza kufanya kazi za mekaniko zote, kwa sababu nina mafundi ambao wapo na vyeti kabisa, wengine ambao wana uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali kwenye miradi ya serikali. Kwa hiyo naweza nikachukuliwa nikawa napewa baadhi ya kazi kwenye hiyo miradi ya serikali, na kupitia hizo kazi basi tunakuwa tunapata pesa ambazo zinatusaidia sisi kwenye innovations nyingine. Kwa maana kuomba pesa moja kwa moja kwamba nipewe mzigo wa pesa ni ngumu hata mimi mwenyewe kuomba hizo pesa, lakini vyema zaidi nikapewa hata connection ya shughuli fulani fulani ambazo sisi kama vijana tunaweza tukazifanya tukapata pesa kwa ajili ya kuinua hizi bunifu zetu mpya.
Kwa jina naitwa Palemo Beda, ni mkuu wa chuo cha udereva cha Oxford Vocation Training Center. Mara nyingi mwanafunzi anapokuja hapa anakuwa na wasiwasi kwamba hawezi kuendesha gari. Lakini kwa kuintroduce hii simulator kwa ajili ya kumfundisha, kumweka kabla hajaendesha gari, kwenye gari, inamsaidia kumuondoa woga kabla hajaingia kwenye gari.
Na kwa wewe unavyoona kwa kawaida mwanafunzi wa ukimpeleka kwenye gari mpaka aimaster vizuri huo mfumo bila kumpitisha huku, huwa inachukua muda gani? Na sasa hivi mkimpitisha huku napo inachukua muda gani?
Kumpitisha huku inachukua, kwenda kumaster kwenye gari inachukua ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 anakuwa ameshamaliza kuendesha gari kabisa. Lakini anavyoanza huku anaanza kwa muda wa wiki moja kufundishwa gari kupitia simulator, afu baadaye tunampeleka barabarani kwenye gari. Ilikuwa inachukua wiki 4 mpaka mwanafunzi kumaster kabisa kujua kuendesha gari. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye gari, kwenye gari moja kwa moja alikuwa anakuwa anaonyesha hofu au kutetemeka kufanya nini, lakini hii inamsaidia kuondoa hofu kwenye kuendesha.